Mheshimiwa Mstahiki Meya, Mheshimiwa DC wa wilaya yetu ya Ubungo, Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wilaya ya Ubungo, waheshimiwa madiwani wote na wageni waalikwa, naomba kuwasilisha taarifa ya miradi ya maendeleo katika kata yetu ya Kibamba inayopatikana ukurasa wa 91 mpaka 102. Mheshimiwa Mstahiki, kwanza niungane na waheshimiwa madiwani wengine kumpongeza sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, kwa namna ya kipekee ambavyo ameendelea kupampa pesa katika miradi mbalimbali ya maendeleo, ikiwemo mradi uliopo Kibamba wa barabara ya lami takribani kilomita 4.2 ambayo inachukua takribani bilioni 7 ya Hondogo Chija, lakini na miradi mingine mbalimbali ambayo inatekelezwa katika ngazi ya kata, ikiwepo mradi wa ujenzi wa shule ya awali na shule ya msingi ya Kibwegere, lakini pia ujenzi wa ukuta phase 1 katika shule ya msingi ya Kibamba pamoja na bweni. Mheshimiwa Mstahiki Meya, kwa sababu mengi yamekwisha kuzungumzwa na changamoto zinafanana, naomba kuna sehemu takazia. Mfano, kuna changamoto ya mbwa wengi sana Kibamba. Tumepata changamoto Kibamba, katika mtaa Kibamba juzi, nadhani kama wiki moja imepita, kuna mtoto aling'atwa na mbwa, lakini Kibwegere kuna mbuzi sasa hivi wanafukuzia. Yaani kwa kifupi mbwa amekuwa ni shida. Yaani mbwa anakimbiza mbuzi, anakimbiza mpaka watoto. Kwa wamekuwa wengi sana, na niungane na Mheshimiwa Mvungi kulizungumza hilo, limeshakuwa ni changamoto. Ukienda Gogoni pia mbwa ni tatizo. Lakini katika upande mwingine ni swala hilo hilo la TANROADS. Nadhani mmelibeba, litaenda kufanyiwa kazi. Ukiangalia Kibamba kuanzia njia panda mpaka ukienda mpaka Kiluvya, wafanyabiashara wadogo wadogo wanategemea sehemu zilizoacha za wazi za TANROADS katika biashara zao. Bahati nzuri, bahati mbaya, kuna wawekezaji walikuja, mfano Kibamba, mtaa Kibamba, wananchi wakahamishwa. Wakahamishwa katika ujenzi wa sheli mbili na za mtu mmoja. Lakini baadaye juzi tukasikia tena kwamba kuna mwekezaji mwingine anakuja eneo fulani tena linatakiwa. Nikamwagiza mwenyekiti akaenda kwa meneja wa TANROADS akazungumza naye, na nikazungumza naye pia kwenye simu, akasema hilo swala halipo, lakini la kuendelea kufuatilia. Kwa hiyo ninatamani sana swala hili la TANROADS kwa pamoja, kuwe na kikao cha pamoja na TANROADS tujue mustakabali wa wananchi wetu. Na mimi nilisema kama wawekezaji wakubwa wanawekwa pale, wale mama mboga na nini wanatolewa, mimi sitakubali, nitakuwa mstari wa mbele kuwasemea na sitakubali siku akitaka kufanya hilo jambo. Na hilo nililiweka wazi kwamba hatutokubali kwa sababu ya mazingira. Wale wananchi wetu ndio wanategemea uchumi wao, wana mikopo midogo midogo mingi ambayo pia halmashauri imewakopesha. Kwa hiyo tunatamani waendelee kufanya kazi ili na wenyewe waweze kunufaika. Kwa utaratibu nadhani mtakapokaa basi tutaweza kupata majibu ambayo yanaweza kuridhisha. Lakini kwa ujumla kuna changamoto ya vivuko katika kata yetu ya Kibamba. Sehemu kubwa sana ni vivuko, kuna vivuko vingi sana, na nitumie muda huu kumshukuru pia Mheshimiwa mbunge Angela Jasmine Mbelwa Kairuki, alijitolea kivuko kimoja cha Maburuki kikatengenezwa kikakamilika. Kwa hiyo sasa hivi wananchi wanapita. Lakini pia kwenye mfuko wa jimbo fedha zimeelekezwa kwenye vivuko viwili, ikiwepo kivuko cha Gogoni na Hondogo. Lakini kingine kuna uchakavu wa shule wa madarasa mbalimbali katika shule zetu, nikirifaa Kibwegere shule ya msingi, nikirifaa Kiluvya ambayo inahitaji matengenezo. Lakini pia katika Hondogo shule ya msingi kuna madarasa yalitakiwa kubomolewa, tukaambiwa kwamba kuna vibali vinatafutwa ili madarasa yale yaweze kubomolewa, na mpaka mara ya mwisho natembelea wiki mbili zilizopita, madarasa yale yamefungwa utepe na hayajabomolewa mpaka sasa. Ni hatari sana kwa wanafunzi, lakini kwa watoto wetu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba pia tupate majibu ni nini hasa na ni kitu gani hasa kinachelewesha ubomoaji wa madarasa hayo, kwa sababu yanaweza kuleta athari. Lakini pia kuna upungufu, nirudie, Mheshimiwa Nyantoa alizungumza upungufu wa viti na meza kwenye mashule yetu, na hii ilikuwa ni ajenda na tuliazimia kwamba tuhakikishe kwamba tunaipa kipaumbele shule ambazo zina upungufu wa meza na viti. Lakini pia tukahitaji kupata taarifa halisi za upungufu halisi wa kila shule ili tuangalie namna gani ambavyo tunaweza kuna nini. Nataka pia kupata majibu kwa sababu uhitaji wa viti na meza ni mkubwa sana. Ukienda shule ya msingi Kibwegere watoto wanakaa chini. Tulipeleka dawati 100 lakini hayatoshi, bado watoto wanakaa chini. Lakini na shule nyingine Kibweheri Lakini na shule nyingine ambazo zipo katika kata ya Kibamba, na naungana na wengine ambao wameliona hilo ili iweze kufanyiwa kazi. Lakini pia kuna uhaba wa walimu kwenye shule ya Hondogo. Ukienda pale Hondogo shule ya msingi pale kuna uhaba wa walimu na wengi wapo ambao ni part time. Kwa hiyo pia hilo mweze kulipokea na kuweza kulifanyia kazi. Lakini mwisho ni swala zima la uzio. Kuna shule nyingi ambazo mfano Kibamba msingi, Kibamba sekondari, zile shule ziko barabarani, watoto wetu wako kwenye hatari sana, kwanza kugongwa, lakini pia kelele za pale ni nyingi sana. Kwa hiyo tutamani sana effort ya kuweka uzio katika shule hizi ambazo kwanza kwa kizipa kipaumbele zile ambazo ziko barabarani na ziko kwenye makazi, kwa hiyo zipate kuwekewa uzio.